Mimi naitwa Millard Ayo na hii ni Ayo TV reporting live kutokea Northwest Washington DC. Niko hapa Marekani kidogo kwa misha mbili tatu, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi sana kuvipata leo, mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii, ni kukutana na RomaMkatoliki mtaani. RomaMkatoliki ni msanii kutoka Bongo Flava na tunajua amekuja Marekani toka Novemba mwaka 2019 na kuna mengi yamesemwa sana. Ametoa ngoma mbili akiwa huku Marekani. Ya kwanza anaitwa Roma, ya pili inaitwa Mkombozi. Hatujapiga na story, hatujamsikia. RomaMkatoliki kwenye exclusive interview na Ayo TV. Brother from another mother.
Yeah. What's up, what's up?
Mzee baba. Shwari mzee baba.
Niambie homeboy.
Sasa hivi Mnyamwezi nini, kodi zinabadilika, Ngozi mzee baba.
Hamna mwanangu, sijakuzidi wewe.
Experience imekuwaje kini?
Au huwezi kuimaliza na Novemba mwishoni, Novemba mwanzoni nimekuja. Kikubwa nimeona maisha ya kule kwetu na huku tofauti. Huku watu wanafanya sana kazi. Kwa hiyo kuna ule ugonjwa wa upweke kwa sisi ambao hatufanyi kazi tunaupata. Kupata time, unajua uzuri wa nyumbani. Mimi nasema nawasha gari na naenda tu zangu Sinza. Yaani sina hata ratiba yote, lakini pale Sinza nitakutana tu na watu. Kishafika Mwenge Mataa. Uzuri wa nyumbani ni kwamba unaweza ukatoka nje ukakuta tu washikaji wamekaa kijiweni na wewe ukaenda ukaungana nao mnapiga soga mpaka jioni. Huku hauwezi kupata, watu wako busy na kazi. Haya masaa 8 8 wanavyoyagawa. Yaani nane ya kupumzika, hata weekend watu wanakuwa na vitu vingi.
Okay.
Na experience nyingine nyingi nimeona kitu ambacho kimeni surprise the way wanavyotreat wanawake. Hiyo kwangu ni kitu cha tofauti sana. Yani huku bwana mwanamke, kitendo cha wewe kugombana na mwanamke, yani unaweza hata ukashauti kwake ukaongea naye tu kwa ukali, ni kesi kubwa sana kama akiamua kukusuu. Tofauti na kule nyumbani. Nilienda supermarket moja, kuna mama alikuwa anagombana, mtoto analia, ni kama mimi niende na Ivan afa Ivan awe anazingua. Unajua kibongo bongo unaweza ukampiga hata vibao mtoto. Ah, huko noma mwanangu, noma, yani mtoto wako mwenyewe, lakini ukionyesha tu kama unataka kumpiga, yani kabisa unaweza ukanyang'anywa mtoto na wewe ukakaa ndani vizuri.
Okay.
Yeah man, so vitu vingi kwa kweli.
Noma sana. Umemiss home?
Ah, big time.
Kweli?
Eh, kabisa.
Unatamani kurudi, umekuwa ukiwaza kurudi?
Yeah, natamani kurudi lakini kutakuta kuna vitu bado sijamaliza. Unajua ile mguu ndani mguu nje, yani huku huwezi kupamaliza, lakini unajua kuna vitu vingine vingi nataka ni vi experience apart from hiyo kuna ile mialiko ya hapa na pale, umeelewa vizuri bwana. Kuna jamaa anakuambia bwana, nataka New York uje, lakini February tarehe 1, na ukiangalia visa yako inakuruhusu, basi unaona ngoja nisikilizie. Kuna mwingine amekualika Chicago, labda kuna special appearance uje, design kama hizo. Lakini na miss home kwa sababu familia yangu kubwa iko kule, hasa watoto, unajua ile makidi wadogo, wife nini, marafiki, roster mwenyewe. Kwa hiyo kwa kumiss maskani na miss big time.
Unavyojiona kwa ratiba ambazo ziko mbele yako, unahisi utakaa Marekani kama muda gani?
Au sio sana, siwezi kukaa miaka miwili hamna.
Miaka miwili?
Sasa miaka miwili, unajua mimi kama kukaa huku ningekuwa naruhusiwa niandike namba ya watu ambao nahitaji niwe nao huku, ingekuwa unyama kabisa. Ningepiga, ninge line up, ningetoa line up yangu moja hivi kwamba watu labda nije kuishi nao huku, lakini sio sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini pia ukiangalia watu wa field yangu, wasanii ambao wamekuja kuja huku walipiga, wamekaa miezi 5, wengine 6. Sidhani kama mimi nitafika huko, lakini
Au dhani kama utafika miezi 6?
sidhani, labda sijui itokeaje.
Maana pia unajua Watanzania wamezungumza vitu vingi, ukiangalia mitandaoni watu labda Roma ndo amezama moja kwa moja hiyo na nini, labda sasa hivi anafukuzia kupata uraia ama kibali cha kukaa.
Wewe unaona ni mbaya hiyo?
Sio mbaya, lakini ni vizuri tukisikia kutoka kwako.
Unaona hata Ludacris kachukua Gaboni nini, watu wanachukua mauraia nini. No, mi bwana nina familia nyumbani. Nimeona hizo watu wakiziraise sana kwenye mtandao sana kiukweli. Au hakuna ukweli wote. Mimi nakuja kama watu wengineo, tuna sipendi pia nikiongea sana sijui inaonekanaje kwa Roma tofauti. Sababu before mimi kumbuka kuna wasanii kibao wanakujaga huko. Lakini kwangu mimi sijui labda nimeondoka katika mtindo gani, lakini watu wengi nimeona wakicomment hivyo. Mimi napenda nchi yangu, napenda taifa langu, nyumbani ndo nilipozaliwa, mamangu yuko kule, watoto, mke, marafiki. Kwa hiyo lazima nyumbani tu nitarudi. Kwanza hakuna sehemu nzuri kama home. Nimekupa hiyo mifano, yani ndio maana nakwambia na miss home. Huku unakaa tu ndani, yani internet unaangalia ma Netflix movie, sikiliza miziki yote unamaliza. Lakini unakuwa uko so lonely, umenielewa vile. Yani kitu ambacho kinaweza kukushawishi pia pengine labda ujiingize katika mahusiano ama na vitu vingine tofauti na ile nyumbani, nimeshazoea kampani. Kwa hiyo nadhani ni kazi tu ndo zinaniweka, lakini kurudi lazima nitarudi. Hiyo swala la Roma unachukua uraia nini nimeziona, lakini ni rumors. Visa yangu mimi inaniruhusu kukaa kwa muda, umeelewa vizuri, inaniruhusu kukaa kwa muda na niko ndani ya huo muda.
Yeah.
Bad luck tu nilikuwa hainiruhusu kufanya performance, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimemiss.
Okay.
Yani simu nyingi bwana, Chicago hapo tunakuhitaji. Ndio maana mtu akwambia Roma, mbona tumeenda lakini tunakuona tu hata uposti video ya show, umeelewa vizuri.
Yeah.
Paka labda nianze process, lakini mara ya kwanza watu wengi walikuwa wanani approach, bwana uje Chicago tupige, njoo North Carolina tupige, bwana njoo tufanye show sijui sehemu gani, umeelewa.
Yeah.
Lakini kwa sababu visa yangu ilikuwa ina hiyo changamoto kidogo, nikawa nimemiss na hicho kitu kika disappoint kwa sababu sikuwa nimekuja kwa ajili ya performance moja kwa moja.
Okay. Na misha ambazo unasema zitaweza kukuweka huku lakini hazifikishi miezi 6, ni misha za mziki au nyingine?
Ni two in one kote kote, lakini mostly ni mziki asilimia kubwa, lakini Millard huku kuna opportunities nyingi sana. Umeelewa vizuri, huku kuna fursa nyingi, na nilikuwa naambia rafiki yangu moja kwamba kama mimi natoka Dar es Salaam naenda kufanya show Mbeya, na nikifika Mbeya tu nikimaliza show nalikita. Unajua nafanya show Jumamosi Mbeya, lakini ukifika Mbeya unalikita. Anaweza kutokea promoter wa Sumbawanga akwambia bwana sikilizia hotelini, alafu ili Jumamosi inayofuata tupige show Sumbawanga. Au pale pale Mbeya unakutana na fursa nyingi weza za kilimo za nini. Mimi ni kijana ambaye niko above 30. Kwa hiyo nina jicho pia la kuona vitu vingi. Sasa kama Mbeya tunaweza kuona hizo opportunities, leo niko US nishindwe kuziona. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni personal, siwezi kushare na watu, lakini kwenye mziki ya vinatokea kama hivyo, umenielewa vizuri. Kuna mtu nimefanya naye wimbo, tunatakiwa tukashoot ATL nadhani the coming week. Kuna mwaliko mwingine nimeupata Chicago, kuna mwaliko mwingine huko North Carolina February kwenye Valentine ile tarehe 14. Umeelewa vizuri. Lakini mengineo yanakuwa yako tu personal, ni zile fursa tu mbalimbali kwamba bwana mimi na jina langu Roma naweza nikafanya nini hapa US, umeelewa vizuri. Kwa hiyo huwezi jua chochote kinaweza katokea. Anaweza akatokea mtu akasema bwana Roma, mimi naona wewe tusomee kitu hiki na hiki likite, labda ndo naweza nikafanya mitikasi kama hiyo, lakini kwa sasa hivi sijafikiria.
Okay. E bana, ulivyokuwepo huku uliachia ngoma ya kwanza ilikuwa mwaka jana mwishoni.
Yeah.
Inaitwa Anaitwa Roma.
Anaitwa Roma, ilitoka Novemba 14.
Yeah. Na kila mtu ameipokea kwa namna yake, kwa uelewa wake. In general, umeonaje maoni, umeonaje jinsi ambavyo watu wameipokea na walivyoitafsiri pia?
Au Anaitwa Roma nilitoa nikiwa huku. Kwanza kuna rumors zilitoka kwamba Roma ameachia wimbo afu akakimbilia US. Nimeona hizo titles sana kwenye social media, sio kweli. Wimbo umetoka, mimi nimekuja huku 31st of October. Umeelewa? Tarehe za mwisho zile za Oktoba. Na wimbo nimeutoa tarehe 14 Novemba, wiki mbili mbele baada ya mimi kuja. Kwa hiyo sio kama nimetoa wimbo Tanzania afu ndo nikaja. Nimekuja huku na wala sikuwa na wazo hilo. Mimi nilikuja kwenye mwaliko wa SUSA, Swahili Society USA, umeelewa vizuri. So nilivyomaliza pale, kwa sababu tulishaahidi kwamba kabla mwaka hujaisha tutafanya solo project mimi na Stamina.
Yeah.
Nikaona this is a nice time kabisa mimi kurelease wimbo. Ni wimbo gani ambao naweza nika release? Kwa hiyo haraka haraka nikaona Anaitwa Roma unaweza ukaenda. Nimeutoa, nimeona impact yake somehow imenifurahisha, lakini kwa upande mwingine haijanifurahisha. Upande ambao hujanifurahisha ni kwamba kuna jinsi ambavyo watu wameupokea na kuushabikia na wakautengenezea taswira ya utofauti. Kwa hiyo on other side naona kama ujumbe wangu unakuwa haujafika kama mimi nilivyotaka au haufikishwi vile nilivyotaka. Umeelewa vizuri. Mimi na mashabiki wengi ambao wanakuwa wako sehemu tofauti tofauti. Watu wa opposition mashabiki wangu, kuna wanaharakati mashabiki wangu, kuna watu wa ruling party mashabiki wangu, na kuna wananchi wa kawaida ambao hata mitikasi ya politics hawapo. Kwa hiyo utakuta kuna wengine wanaibeba ile nyimbo, wanaichukulia kama ni agenda, alafu wanavyoenda kuipresent, na kwa sababu wenyewe wana wafuasi wengi, wana influence sana kwa watu, inatengeneza picture mbaya kwa Roma, ambao unaona kama wazo langu mimi au ujumbe wangu uliotaka uwepo kwenye wimbo unakuwa haujafika. So zile agenda ambazo mimi nimeziandika kwenye nyimbo sipati hata nafasi ya kuulizwa ulimaanisha nini kwenye wimbo Anaitwa Roma. Anatokea tu mtu anaamua kufafanua yeye kama anavyojua yeye, na as long ana influence basi inatengenezwa hiyo image, kitu ambacho kwangu mimi kilini disappoint. But yeah, on other side imeonyesha Roma amerudi, ni Roma yule watu waliomzoea watoka 2007 anaanza kuimba wimbo wa Tanzania. Roma mtu ambaye anakemea, anajaribu kushape taifa lake, ana shape jamii yake, umeelewa vizuri. Imerudi kule na kibiashara ikafanya vizuri kwa sababu ukienda kwenye social media hizi ime blow up, imeenda hadi number 1 on trending, imepiga sasa hivi na views milioni 1 ndani ya muda huo toka iachiwe.
So ilifanya vizuri. Bad luck tu haikupata support ya media house. Nikimaanisha audio haikupigwa na mawili, whether haikupigwa na radio yote au haikupigwa na radio nyingi. Kitu kilichopelekea hadi nisifanye kushoot video yake nika cancel, na ndio maana nikaamua kutoa wimbo wa Mkombozi.
Unadhani kwa sababu gani haijapigwa na radio?
Sijapewa majibu ya kuridhisha kiukweli. La kwanza sikupewa majibu ya kuridhisha. La pili pia sikupata nafasi ya kufanya interview, at least hata kuelezea kwenye Anaitwa Roma nini lilikuwa lengo lako, ujumbe gani ulitaka ufikishe, umeelewa vizuri? So ikitokeaga hivyo nafikia time na mimi na approach hadi watangazaji. Kuna watu wachambuzi wa muziki kwamba tuiongelee hii kitu, lakini kuna mwingine anaona da Roma ngoja hebu sikilizia kwanza. Sikilizia zile zikawa nyingi. Kwa hiyo I used to kwenye ma Mr President Tanzania miaka hiyo ya nyuma nyimbo zangu kutokupigwa kwenye radio. Kwa hiyo niliona hizo signs nikaona pengine kuna policies za radio fulani labda zinakataza hivi vitu, umeelewa vizuri. On other side nikahisi kitu kama hicho, basi na mimi nikaamua tu kuisahau. Ndio maana ukuona mimi nikiendelea kuiposti, kuipromote, kuipublish Anaitwa Roma, nilienda mimi mwenyewe tukaona
Sio mbaya leo ukatupa tafsiri ulikuwa walenga nini kwenye ile ngoma.
Oh, kwenye huo wimbo Anaitwa Roma ujumbe mkubwa ambao
Tukae, naona street hapa watu wanapita pita sana nini, tusije tukazuia watu.
Sasa tunakaa bila kunywa juisi.
Chill.
Hata vijuisi juisi kidogo.
Kwa hiyo unasema haukueleweka, tafsiri yako haikueleweka. I mean, kitu ulichokupeleka imetafsiriwa tofauti.
Yeah, Sio moja kwa moja, lakini on other side kulikuwa kuna some signs za kuonyesha kwamba pengine watu hawajaelewa ama kuna vitu tu watu ambavyo wameviangalia pasipo kuchambua, kwa sababu kwa mfano anatokea mtu, inaniuma, anatokea mtu anasema Roma ameitukana serikali, Roma amewatukana watu kwenye nyimbo. Yani kwangu mimi naona sio comment nzuri, kwa sababu kwa mfano watu wengi naona wamesema hivyo, akiwa unamuuliza mtu wapi nimetukana, mtu anakosa majibu, umeelewa? Kuna mtu anaambia twende mstari kwa mstari, tumesikiliza verse ya kwanza imeisha tu, akaona hamna chochote kile ambacho, kwa mfano ukiniuliza wimbo Anaitwa Roma message gani unataka kufikisha, kama ile background tu ya hip hop ilipotoka, unajua mziki wa hip hop ambao sisi tunafanya rap game kule ilipotoka ilikuwa ni mziki ambao unatetea haki, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Roma amejaribu kupreach amani. Amejaribu kuhubiri amani katika wimbo Anaitwa Roma. Ndio maana unasikia kuna mistari inasema kwamba najaribu watu wa opposition party na ruling party wakae meza moja wamalize mambo yao kwa amani pasipo kuathiri watu wengine, na mifano ipo wazi, umeelewa vizuri. Kwa mfano kifo cha mwanafunzi yule Aquilina kilitokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo Roma ni mtu ambaye anahubiri amani kwamba kusiwe tuna mitafaruku, ni vitu ambavyo vinaweza vikaongeleka kwa pamoja na vikasolviwa. Ukisikiliza wimbo Anaitwa Roma unakuja kuona kwamba Roma amejaribu kusifia mambo ambayo yametendeka katika awamu ya tano. So amejaribu, nimeonyesha kabisa kwamba kuna vitu vimefanyika katika serikali ya awamu ya tano na sisi kama wananchi, sisi kama wafuasi kupitia sanaa tunavikubali. Lakini sasa
kwa mfano
mstari unasema "Ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato kedekede ya kodi na flyover, ndo hizo kanyaga twende." Kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu moja ya vitu vikubwa ambavyo amefanya katika awamu ya tano ni ukusanyaji wa kodi, ambao zile hela zimeelekezwa kwenye miradi mbalimbali ambayo yanatusaidia kabisa sisi hapa wananchi. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Lakini kuna mtu anakuambia Roma, kwa nini hausifii? Kwa nini haupongezi? Sasa nakuwa napata mashaka kwamba kwa nini hicho kitu kinakuwa hakionekani katika nyimbo zangu? Kwa nini inatokea tu mtu ana rise up vitu vingine tofauti ambavyo pengine havipo au amevitafsiri tofauti, hicho anashindwa kukiona. Kwa hiyo kwa mfano umeona baadhi ya wasanii wametoa nyimbo wanasifia maendeleo ya serikali ya awamu ya tano, ni kitu kizuri, lakini mimi ni msanii wa hip hop, wa rap. Kwa hiyo mimi najaribu kuweka art kwamba nimeona Nandy ameimba poa na support, Harmonize ameimba wow, Beka Flavour wote wameimba vizuri, lakini sasa Roma anaye anakuja tofauti kwamba ngoja mimi niwe mdadisi zaidi, ngoja mimi nijaribu kutengeneza hoja, kitu ambacho kwenye mziki wa hip hop, kwenye sanaa, na sisi kama vijana ambao tumezaliwa miaka ya 80s 90s ndo wazee wa kesho kutwa. Kwa hiyo lazima tuanze kujijenga mapema kuweza kuchambua hoja. Hata Mwalimu Nyerere alisema. Kwa hiyo ukisikiliza mwendelezo wa mstari unasema kwamba baada ya kusifia kwamba mambo ya ukusanyaji wa kodi, kuleta flyover, tafsiri ni kwamba pamoja na hizo sifa Roma unazosema zimefanyika kwa awamu ya tano, there is someone somewhere kwake yeye priority, kipaumbele, anaona kwangu hiki ni bora kuliko hiki, na hivyo vitu wananchi wanavisema. Sasa Nandy hakuviwakilisha, Harmonize hakuviwakilisha. Kwa hiyo Roma naye aishie pale pale kama alivyofanya. Let me go extra mile, nijaribu kuchallenge kwamba bwana, Serikali ya awamu ya tano tunasifia na tunapongeza na tunapenda, lakini kuna hiki na hiki ambao ni uhuru wetu sisi kusema. Ukija kuniambia Roma ametukana, siwezi kukuelewa wapi sasa hapo umetukana. Wakati Roma kwenye mistari anakuambia hivi, tuliombee taifa, tuombee viongozi wetu. Kwa Roma ni muumini ambaye anaamini kabisa, na ndio maana Mheshimiwa Rais kila siku anasema mniombee. Umenielewa vizuri? Na Roma amezidi kusisitiza tuombee viongozi wetu. Na ndio maana kwenye mstari anakuja kufunga kwa kusema hivi, hayo yote unayotaka ya bima ya afya bora kuliko ndege, mheshimiwa atayafanya. Tumuombee na tuimbe Yesu ni bebe. Mimi ni Mkatoliki, mheshimiwa ni Mkatoliki, tunaamini kwenye Yesu, atubebe kwenye shida zetu. Mengine kwenye wimbo anaitwa Roma ni matabiri, utabiri ambao Roma ameusema. Nilimuomba mheshimiwa wapunguzie vifungo wafungwa wasio na hatia. Mheshimiwa ametoa wafungwa ngapi? Kwa nini hayo hayaongelei? Kwa nini asitokee mwandishi mmoja ama mtu mmoja ama mwanasiasa mmoja, whether ruling party or opposition, akayanyosha kwamba tunayo hazina, tunayo kijana wetu anaitwa Roma, anaimba vitu ambavyo vinakuja vinatekelezwa baadaye. Inaweza ikawa sio yeye, lakini ana inspire watu wengine. Mheshimiwa amekuja kuachia wafungwa 5,000, kitu kama hicho, kama sijakosea namba. Lakini nimeongea kwenye anaitwa Roma before, umeelewa vizuri kwamba wapunguzie vifungo wafungwa wasio na hatia. Kuna wafungwa wametoka na wanaendelea maisha yao, watasikia ule wimbo na wataendelea kunipongeza, labda mimi pengine huku uraiani. Roma kwenye jimbo anaitwa Roma anasema tusilete uchama kwenye issue za kitaifa. Tumeona kitu kilicho raise baada ya viongozi wa opposition walivyoenda kwenye sherehe za nanili Mwanza za uhuru 9 Disemba. Ile ni mambo ya kitaifa. Lakini kuna watu wakawa wanapinga kwamba kwa nini viongozi wa opposition wamefika katika ile jukwaa. Ndio vitu ambavyo Roma kumbe aliviimba kwamba msilete uchama, vya kitaifa twendeni wote kama taifa. Vya uchama wakati wa kampeni ukija tufanye hivyo. Nataka atokee mwandishi au atokee mtu ambaye anaweza akaona hivi. Kwa hiyo ikawa nilivyotoa anaitwa Roma, mimi ndo nikawa nalazimisha sasa interviews kwamba oya, hebu niojini, mbona sijapata mtu exactly aliyeelewa maana yangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufuta hivyo vitu vya kwamba Roma anatukana, Roma anafanyaje. Kitu ambacho sio kweli, kwa sababu ukisema hivyo unaweza kumtengenezea uadui Roma na viongozi. Ukimtengenezea Roma uadui na viongozi, pengine ujumbe wake unaweza usifike, na kuna vitu viko nyuma ya kati ya Roma na viongozi watu wengi hawavijui. Pengine sina hata uadui, pengine nafanya nao kazi vizuri, kitu ambacho kinanipa mimi picture mbaya. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho kilikuwa kinanidisappoint. Wakati mwingine ndo unaamua tu bana, ngoja niimbe vitu tofauti.
President JPM Oga anatoa nafasi kwa wananchi wanaongea naye, anawapa mic kwenye miziara mbalimbali, sehemu mbalimbali. Ingetokea siku moja umepata nafasi ya kuishika ile mic kuzungumza naye pale, ungemwambia nini?
Au vya kusema ni viko vingi kiukweli, vya kusema viko vingi sana. Lakini kikubwa ambacho mimi ningeweza kusema au nikija kwenye kauli yake ya kusema sana sana, mimi ningeongea na wananchi. Wananchi wanaposema kwamba niombe, mheshimiwa anapopenda kusema neno niombeeni. Mimi ni Mkatoliki na imani yangu naamini sana katika Mungu. Mimi naamini sana katika nguvu ya maombi. Yaani maombi yana nguvu kushinda kitu chochote. Kwa hiyo mimi sana sana mimi ningewageukia wananchi na kuambia wananchi, kile ambacho sisi tunakitaka mheshimiwa akifanye, sisi tukipeleke kwenye maombi. Tusikipeleke Twitter, tusikipeleke Instagram, tukipeleke kwenye maombi. Mungu anayetusikiliza, Mungu ashindwe na kitu chochote. Kwa kama unataka kitu chako akifanye mheshimiwa, basi atakifanya kipitie kwenye maombi. Kwa ile kauli ya kufunga mikutano yake anayosema niombeeni, ni sisi tunatakiwa tuitumie vizuri kama tunaamini kweli kwa Mungu aliye hai, kwamba yale tunayotaka ayafanye tuyapitishe kwenye maombi, Mungu ashindwi. Kama kuna vitu tunaona anakosea tuvilete kwenye maombi, Mungu ashindwi. Itafika siku Mungu atatenganisha tu maombi ya ukweli haya na maombi ambayo sio ukweli ni haya.
Vitu vitano ambavyo President Magufuli amevifanya toka ameingia madarakani na unavikubali.
La kwanza ambalo nimesema kwenye anaitwa Roma la ukusanyaji wa kodi tumeliona kwa kiwango kikubwa nadhani compared na awamu nyingine pengine zilizotangulia. Lakini la pili kubwa ambalo nimeliona ni ile kasi ya kurudisha heshima kwenye wafanyakazi. Maana kurudisha heshima kwa wafanyakazi, hiyo big time, hiyo ni mpongeze kabisa, kwa sababu kuna maeneo ukienda miaka ya 2000 na huko tulikotoka na sasa hivi ni tofauti the way watu wanavyowajibika. Mimi nakumbuka nimekaa nyumbani kwetu Tanga, nilikuwa najaribu kutembelea ofisi mbalimbali, nilienda hadi hospitali. Nikaona kabisa bwana ikifika 12 yani wafanyakazi karibia wote wako getini, wanaenda wanaripoti pale, wanaandikisha, kitu ambacho miaka nyuma hakikuwepo. Kwa ile nidhamu makazini nadhani imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Vitano kwa haraka haraka vinaweza vikawa vingi. Nikashindwa kuvimention vingine, lakini bado kuna gap kubwa la vitu vingi sana ambavyo anatakiwa aviboreshe.
Niliwahi kusikia ulishawahi kwenda kwa mzee Chato kwenda kupiga show.
Moja ya kitu ambacho watu wengi kiukweli hawajui na ni bora umeniuliza leo. Ndio hiyo nilosema, wakati mwingine pengine tunateke Tunatengeneza uadui baina ya labda Roma na viongozi au Roma na nini kwa vitu ambavyo watu havijui. Mimi nadhani ni msanii wa kwanza kwenda kuperform nyumbani kwa mheshimiwa.
Home kabisa.
Sio Chato, nyumbani kwake kabisa, yani nyumbani gari pale vile mimi na perform pale nyumbani pale vile. Nakumbuka asubuhi kabla hatujaondoka ndani ya pale compound, yani maskani nyumbani pale vile kwa mara nyumbani kabisa kwa mheshimiwa rais.
Ndani ya compound yake. Yani home kwa president.
Na ilikuwa ni Christmas ya mwaka hii 2020, mwaka juu 2017. 2017, 2018, 2017. Ilikuwa Christmas pale na nakumbuka nilikuja kuchukuliwa Geita, nilikuwa na show Geita tarehe 25 Disemba. Nikaja kuchukua Geita na escort na moja ya kijana wake yuko kule kanda ya Ziwa anaitwa Dani. Na yeye ndo aliniambia tena, nakumbuka bwana wakati wananichukua, sababu nilichukuliwa na escort kubwa, magari kama matatu manne, si unajua zile, kwa ajili ya kwenda kufanya tamasha pale nyumbani kwa mzee, na nadhani mama alikuwa ndo mgeni rasmi, na ilikuwa late kwa sababu nilitoka Geita kama saa 9, lakini huwezi amini mpaka nafika Chato nyumbani pale bado mashabiki wako wengi na walikuwa wananisubiri. Nakumbuka wakati tuko njiani ndo nikamuuliza, bwana, huu mwaliko mzee anaufahamu umetoka kwa mzee? Tunapiga piga sasa story, ndo jamaa anasema bwana nilimwambia hasa unaendaje nyumbani kwake afu mzee asijue, wakati lazima kuwe na ulinzi. Yani watu wote wana taarifa kwamba lazima ijulikane kwamba kuna mtu fulani anaweza kwenda nyumbani kwa mheshimiwa afu asijue. Kaambia ulivyomwambia alisemaje? Unajua zile kama kwenye story mnapiga story huko. Akanambia tu bwana, ameniuliza nani anakuja kuperform, kwa hiyo nikamwambia ni RomaMkatoliki. Akaambia Roma yule wa Chadema. Basi tukacheka, nakumbuka tuko na mwanangu Stamina hapo. Sasa tumekaa siti ya nyuma ndo tunatazamana na Stamina. Sasa tulichokuwa tunatazamana ni kwamba Stamina akaambia Roma, da itikadi ya nyimbo zako afu tunaenda kuimba kwa mheshimiwa inakuwaje? Na hizo nimekutana nazo sana. Unajua kuna show tulifanya ya mazingira na perform pale, yuko Brother Januari, moja ya viongozi ambao nawakubali sana kutoka moyoni. Yuko Mheshimiwa Kangi, umeelewa vizuri, Na anatakiwa niimbe nyimbo. Sasa unajua mashairi yaliyokuwepo kwenye Zimbabwe, unajua na wakemea mafisadi wa CCM zile kuzipiga, afu kuna waheshimiwa hapo. Inakuwaga changamoto. Kwa hiyo kuna wakati ukiperform unatazamana na mashabiki mnacheka wote yani. Kwa hiyo wakati Dani ananiambia bwana mheshimiwa akasema RomaMkatoliki yule wa Chadema. Tukaishia kucheka. Kwa hiyo unajua mnakuwa excited. Kwa hiyo si anafahamu si tunaenda. Anafahamu na mama yupo kule. Hapo tuko na escort ndo Stamina akawa ananiambia da blaza tunaendaje kuimba? Kwa sababu tutalipiga lile hivi ama vile. Alafu mimi sinasema sijui wanangu wana Magufuli si nini. Alafu sasa wanasema wanangu wa Lowassa pale utapasemaje? Alafu tunaenda kwa mheshimiwa. So ilikuwa funny, na mara nyingi tunapendaga hivi vitu viwe funny, visiwe sana serious. Viwe funny kwa sababu ni wasanii, ni vijana, sisi umeelewa, tunajaribu kufikisha tu ujumbe. So nakumbuka hadi tunafika tulikuwa tunapangua playlist. Yaani Stamina anasema mathematics hii huwezi kuimba. Hii vyama vile usiimbe. Huwezi amini tulibaki na ile Mwajuma kaolewa tu. Yaani Stamina anasema sasa utaimbaje? Kwa sababu hiyo mechi za ugenini pia kuna saa unasema sijui Lowassa lili.
Na mliperform ngoma gani na ngoma gani?
Tuliperform hiyo hata hivyo vile tulipiga na ipo hiyo clip nadhani YouTube. Sasa ilipofika hiyo part ya Stamina anasema wanangu wa Magufuli nini? Sasa hapo nilipotakiwa mimi niseme kwa Lowassa. Kwa najikuta jukwani tunatazamana na Stamina tunacheka wote. Kwa hata hiyo sehemu mimi sikuisema tena na watu wa Chato wakafurahi kabisa pale nyumbani. Ilikuwa show moja nzuri na niliweka historia na mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Sababu nadhani baada ya pale alikuja Alikiba. Lakini mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuperform. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri na ni kumbukumbu vizuri na sio kitu cha zamani 2017. Kwa hiyo kama hadi mheshimiwa anakupa nafasi ya kwenda kuperform nyumbani kwake, ni bless. Kwa hiyo wakati mwingine hizi stories za katikati zinaweza zikatutengenezea uadui ambao ukafikisha habari tofauti au ujumbe tofauti ambao pengine unaweza ukaja ukaleta madhara kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho mimi sikipendi. Yaani utakuwa mchawi ukiwa unapinga maendeleo. Umeelewa vizuri. Sijui uje na hoja gani ama uje na ajenda gani. Utakuwa tu mchawi kwa sababu tunachohubiri hapa ni maendeleo, umeelewa vizuri. Lakini hatutakii pengine kuishia tu kwenye neno maendeleo. Kuna maendeleo aina mbili, maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu. Viongozi wengi wa nyuma waliwahi kusema maendeleo haya yote yanatakiwa yaende sambamba. Kwa watu wa mathematics tunasema simultaneously, yani wakati tunaleta ndege basi tufanye kwa njia yote ile, mfukoni pia kwa watu kuwe kuna hela. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa mambo ya maendeleo, kuleta kufufua shirika la ndege, kwangu mimi napongeza big time, yani nitakuwa mchawi kabisa kusema kwamba siwezi kupongeza hiyo movement iliyofanyika. Umeelewa vizuri. Sijasafiri nchi nyingi compare, lakini nadhani mataifa mengine wametuzidi. Wametuzidi sana. Kwa hiyo na sisi ni kama tunakuja. So nachoweza kusema ni kwamba pengine wewe Millard ndo kiongozi sasa hivi, tumekupa nafasi.
Wewe ukaona kwangu mimi ngoja nijaribu kufufua ili shirika la ndege. Itakuja kipindi chako kitapita. Atakuja mwingine, atakuja yeye vision yake kwamba mimi ngoja nirudi barabara za lami tu hizi. Ngoja mimi niwekeze kwenye barabara. Tulikuwa tuna discuss wakati tunakuja, tulikuwa tunapita pita tunaona hizi kwamba kuna four ways. Unaona ndo ile idea tukatoa kama kwamba kupatikane four ways kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze ni kitu kikubwa sana. Wewe unaweza kushangaa baada ya Mheshimiwa Rais pengine akaja rais mwingine ambaye yeye akaamua vision yake ije kwamba mimi sasa sio ndege. Huyu alishaanza kama sisi wasanii kupeana vijiti, huyu ameishia hapa. Kwa hiyo mimi nakuja basi mimi nacheza tu na barabara. Basi atakuja mwingine ataamua bwana mimi usafiri wa majini. Umeelewa vizuri? Mimi najenga tu madaraja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mimi kama Roma, wito wangu nadhani maendeleo ya vitu na watu yakienda pamoja yatapunguza sana manunguniko, kwa sababu angalia watu gani wananungunika. Pengine wengi wanaonungunika ni wale ambao kuna vitu vyao bado havijaguswa. Na kiongozi kama rais ni kama baba kwenye familia. Baba inaweza akaja kwenye familia ya watoto 7, yeye akaamua tu afanye kitu kimoja ambacho kitawagusa watoto wawili. Wale watano wakiona hawajatimizwa shida zao wenyewe, shida zao ni nguo mpya za sikukuu. Umeelewa vizuri? Wenyewe watasononeka, watakuwa wananungunika kama kuna vitu vyao bado havijafanyiwa. Kwa hiyo ili tuweze kubalance maendeleo ya vitu yakienda na maendeleo ya watu, tutakuwa tumepiga hatua na kuna vitu vingi sana tutakuwa tumeviepuka. Lakini so far kwa maendeleo yaliyofanyika mimi naunga mkono na support, kwa sababu usipo support maendeleo ni mchawi.
Lakini maisha ya huku ni maisha pia ya kutumia, unajua, na pia kama ukiwa na T shillings huku, kwa sababu dola iko juu kidogo, unaona kuna gap. Lifestyle yako ikoje? Imebadilika vipi? Unaishije sasa kwenye swala la kula na kutumia?
Unajua wakati nimekuja huku nilikuja na Masanja, afu mimi ndo mgeni. Kwa hiyo Masanja mimi ndo ananilidi yani. Masanja vizuri, Masanja huko 2010 na wakina Shilole wamekuja. Kwa hiyo wakati tunaondoka airport pale kuna agana agana na ndugu jamaa. Nakumbuka mimi siku naondoka ndo Liliome alikuwa anarudi kutoka huko anampokea airport. Kwa hiyo nilikuwa na kama jiwe mbili hivi. Nataka nilichange, umeelewa vizuri? Jiwe mbili la bongo nataka kama nilichange.
Ulikuwa nalo cash?
Nilikuwa nalo cash, ilikuwa kama jiwe mbili na nusu, nimewalipalipa watu boda boda, bajaji, niliwaagiza vitu. Sasa hiyo nimepagawa mwanangu paka tunafika paka tuna bodi sijalichange wala nini. Kwa hiyo ninalo hapa paka sasa hivi. Kwa hiyo linabaki kama kumbukumbu yangu jiwe mbili fulani hivi. Maisha ya huku ni mazuri kwa sababu nilichokuja kugundua huku tuna ndugu, jamaa na marafiki. Wanaweza sio ile kabisa ile sibling, lakini wapo watu ambao ni wale big fan wa Roma ambao wengine ni ma homeboys kabisa, tuliishi nao huko kitambo, wengine hata sikujua kama wapo huku. Kwa hiyo hakuna changamoto sana ya kuishi na hizo nazo zinasemwa, unajua Bongo bwana sijui imekuwaje. Yaani Bongo hata akiona sasa hivi labda Roma amepiga picha na mzungu, kuna mtu anaweza kaandika pale mabeberu anatumiwa na mabeberu, yani kama kuna watu nyuma yako wanakusponsor. Kuna mtu aliandika article kubwa asema Roma huwezi kushuti video kama ile. Kuna watu wanamtuma Roma akatoe nyimbo za kuchafua serikali, anashuti video anamsponsor. Ni mbaya kwa sababu unaweza ukarudi nyumbani ukaambiwa unajua sana Bongo sasa hivi kulivyo. Sio kitu kizuri. Mimi nipo huku naunga, lakini sio kuunga kihivyo kwa sababu nina ndugu jamaa na marafiki, umeelewa vizuri. Kwa mfano, video ya Mkombozi nimeshoot ni director ambaye mimi simjui, ana miaka 10 11 ameishi huku. Lakini ni fani wangu. Yaani aliposikia niko hapa napigiwa simu na homeboy wangu kwamba oya kuna jamaa ni shabiki wako. Ila yeye ni video director, kasikia upo huko anataka kukutana na wewe, anatamani ashoot hata wimbo wako mmoja.
Bure.
Hiyo ndo nimeambiwa hivyo. Yule jamaa nakutana naye kwa sababu nimekutana naye Virginia. Mimi nimetoka Maryland nimeenda Virginia. Yes, ametoka state gani tumekutana pale. Tunaingia tu bila hata salamu. Amenichania wimbo wa Pastor verse nzima. Yaani ile bila kunisalimia tukanipigia verse ya nyimbo yangu.
Noma sana.
Nikamwambia mwanangu chukua gimbo, chukua kamera, chukua nini tuanze tukashoot. Yaani shughuli imeisha, hamna hata kuongea. Kwa hiyo amenipenda, amenielewa vizuri, shabiki wangu, anampenda Stamina. Kwa hiyo kanisupport vizuri na hizo zipo nyingi. Amenipigia tena tukashoot video nyingine ATL. Kwa hiyo na mimi niko real, mimi sileti ile kwamba bwana nilikuja na kibunda hivyo, a a. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda mziki wako. Kwa hiyo wanaweza wakakusupport kwa namna moja ama nyingine. Though maisha ni ghali sana. Yaani sio rahisi. Sio rahisi kama hivyo kwa sababu kuna saa unakuta labda mnatoka out watu wanne. Sasa mkirudi mmespendi kama dola buku hivi. Dola buku hiyo ni milioni 2 nachezea. Kitu ambacho mimi naambia oya, mimi nina 200,000 tu. Dar es Salaam pale nawapeleka out na mna enjoy. Kwa hiyo huko maisha ni so expensive. Kwa hiyo
Na unakaa hotelini au kwa mwana, kwa ndugu?
mwanzoni nilikaa hotelini, lakini huwezi kukaa hotelini, kwa afford hotelini kwa siku zote huwezi. Kwa hiyo niko kwa moja ya jamaa yangu kabisa wa karibu. Ambaye ndo niko hapo mpaka sasa hivi.
Bana, fresh mzee baba.
Bwana nashukuru for the first time tumefanya interview US, ndio?
Tuko pamoja sana. Bana. Bana, poa sana. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube Ya Millard Ayo, bonyeza hapo pembeni pameandikwa subscribe. Vitu kama hivi exclusively unavipata kutokea popote duniani. Mimi ni Millard Ayo na ripoti kutokea Northwest Washington DC.